Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Zinga. Nimekuja hapa katika wiki hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, lakini lengo na madhumuni kama mgeni rasmi, lingine kubwa zaidi ambalo limenifanya limenivutia ni pamoja na kupinga ukatili. Jambo la ukatili ndio ambalo sisi tunapambana nalo haswa kipindi hiki ambacho kina mamluki. Hiyo la kwanza, lakini la pili, baada ya kufika hapa watoto wamenieleza changamoto zao chache ambazo wanazo. Mie kama mzazi wa wazazi nimeona jukumu, baadhi ya majukumu nimeyabeba, nikawaambia hili naliweza. Wamesema hawana bendera, bendera ni chakafu, nikaamua hapo hapo. Lakini pia vifaa vya michezo mbalimbali nimeweza kuchangia ili watoto waweze kuendelea na michezo, tukitambua kwamba mchezo ni afya, na hiyo ndio inafanya watoto wanaweza kufika shuleni kwa wakati na bila kupoteza muda wao. Vifaa nilivyochangia ni pamoja na mpira, jezi, mwalimu ameniambia kuna shida ya jezi, ngoma, lakini nimetoa shilingi 300,000 kamili kwa ajili ya kufanya zoezi la vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya michezo pamoja na bendera ya shule hii ya kata ya Zinga. Wanafunzi wote na wataka hasa kata yangu hii ya Zinga pamoja na maeneo ya jirani, tukubali kwamba watoto wote kupata elimu ya kutosha juu ya ukatili. Lakini pia shule hii ina klabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hasa kata yangu yote hii tuanzishe klabu. Hizi klabu zitatusaidia sana katika kata ya Zinga. Lakini klabu hizi zisiishie kwa watoto, ziishie mpaka kwa wazazi tunaokaa na watoto wetu huko manyumbani.
Mimi naitwa Mwalimu Fakii, mwalimu wa shule ya msingi Zinga na ni mwalimu wa michezo hapa shuleni. Kwa kweli michezo ni kila kitu kwa dunia ya sasa. Changanya michezo na taaluma, maanake kila kitu kinaenda vizuri. Na tulikuwa na changamoto hapa shuleni ya vifaa vya michezo, ikiwa ni pamoja na jezi na mipira ya michezo mbalimbali. Na hapa shuleni kwetu tuna michezo haswa mitatu. Tuna mpira wa miguu, tuna mpira wa netball na tuna riadha. Na tulikuwa na mapungufu katika vifaa vya michezo yote hii. Vifaa tunavyo ila mipira yenyewe imechoka choka. Kwa hiyo tunashukuru sana leo kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Zinga kutuona na kuja kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kupitia michezo hii. Ametukabidhi fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya michezo, nasi tutaenda kununua vifaa hivyo ili kuhakikisha michezo hapa shuleni kwetu inaenda vizuri. Na ukizingatia huu mwezi wa tatu tunaenda katika mashindano ya UMITASHUMTA, bila shaka watoto wetu wakipendeza vizuri wataenda kucheza vizuri na kuiletea heshima shule yetu na kata yetu kwa ujumla.